Asante sana mtazamaji, ni asubuhi nyingine njema Bwana ametujalia kuona asubuhi ya leo, na kawaida tuko na kila sababu ya kumshukuru na kumwabudu kwa sababu kuamka kwetu na kulala kwetu salama, hiyo peke yake inatosha tujue kwamba Mungu ameingilia kwa njia fulani pasipo kuelewa sisi, na ndio tumejikuta tuko na nafasi hii mahali ambapo umeketi ama pengine umesimama, pengine umelala, popote pale bora unasikia sauti hii, ni wakati mzuri wa kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kawaida mimi majina yangu hayajabadilika, ni Mchungaji James Kimathi, na ninashukuru Mungu kwa kunijalia kuwa na nafasi ili tuweze kuendelea kubarikiwa na neno lake, hasa asubuhi kama hii ya leo, asubuhi nzuri, mchana ambaye Mungu ameweza kutujalia. Kabla sijaendelea, tutafungua wazo letu kwa maombi, tuweze kuomba. Baba, ni asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa uaminifu wako na neema yako nyingi. Asante kwa kujalia mtazamaji kuweza kuamka nami kunijalia kuweza kuja ili tuweze kuendelea na kubarikiwa na neno lako. Naomba utubariki, utuongoze, kutana na mahitaji yetu sisi zote ili jina lako likatukuzwe. Ninaomba uanze pamoja nasi na hadi mwisho, na ninaomba hayo nikiamini umetusikia Mungu wetu na umetutendea kupitia jina kuu la Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji, karibu ili tuweze kuendelea, nikitumai umekuwa na wakati mzuri na bado kwa mapenzi ya Mungu utaendelea kuwa na nafasi nzuri na wakati mzuri wa kuweza kuwa na shughuli zako, na pia kuweza na nafasi nzuri ya kutafakari mapenzi ya Mungu katika maisha yako, ninapotafakari mapenzi ya Mungu katika maisha yangu. Basi kichwa cha wazo letu leo ni rahisi kabisa, kinasema usiogope ama sitaogopa. Inaweza kuwa usiogope ama useme mimi sitaogopa kwa sababu ya yale mambo ambayo tutakaojifunza hapa. Now, sitaogopa ni hakikisho kutokana na kitu fulani ambacho pengine umepitia, umekuwa na assurance ukasema sasa hata kama kuna nini, basi mimi sitaogopa, I will not fear. Neno kuogopa, fear, wale wasomaji, wale wasomi wa Biblia, the scholars of the Bible, wanasema neno fear limetajwa ndani ya Biblia mara moja moja 365, 365. Imagine kama hujawahi jua, sasa unaona uzuri wa kuamka asubuhi. Watu wale wamelala sasa hizi watajua hiyo namna gani. 365 times neno do not fear, do not fear, do not fear. 365. What is the secret? Siri ni kwamba Mungu anajua tukiwa katika dunia hii, kila asubuhi, kila asubuhi kuna kitu kitatuogopesha, kuna kitu kitakuogopesha. Na ndio Mungu akiamka kila asubuhi ameweka katika neno lako. It's only that you may not, hautajua ni wapi yako, lakini nataka ujue asubuhi ya leo kutoka hapa kwa mchungaji ya kwamba kila asubuhi Mungu aliamka akakwambia, mtoto wangu, msichana wangu, mvulana wangu, usiogope. Na ndio kwa sababu Mungu anakuambia, ndio sasa useme mimi, ndio kichwa chetu za leo kinasema sitaogopa, I will not fear. Now, the belief ama imani hii ya kwamba Mungu anajua kila kitu ni kwamba inatokana na yale ambayo Mungu anatutendea. Pengine kuna kitu umeona Mungu akikutendea, unasema hii Mungu amenitendea kupita hata kuelewa kwangu. Sasa mimi sina jambo lolote la kuelewa. Manake he provides means and ways to manage every fear kila siku. Every fear, kila uoga ambao uko nao, Mungu ako na njia na mikakati amepanga ya kuweza kukabiliana na huo uoga kwa niaba yako. Kile amekuomba tu niweze kumzingatia. Kwa hivyo kuna ahadi nataka tuangalie ndani ya Biblia. Ni nini inatufanya sisi tuweze kufarijika na tuweze kuwa na huyo moyo wa ujasiri kama wa Kristo. Tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Zaburi. Zaburi ni 23, tutasoma mistari ambayo ni mistari yenye nguvu sana. Najua umewahi pitia Zaburi 23, lakini naona leo tuiangalie katika mtazamo mwingine, ni nini Mungu anataka tujue hapa, ni hakikisho gani ili tuweze kuwa na ujasiri, tuweze kuwa na hiyo confidence katika Mungu wetu. Nimesema Zaburi 23 mstari wake wa kwanza tukiteremka, inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hiyo peke yake si mchungaji, ni mchungaji. Mimi hapa mtazamaji, wewe pale, si hiyo peke yake inatosha, usiogope.
Hiyo inatosha peke yake, sitaogopa. Daudi akasema sitaogopa. Kwa nini? Ameshatambua hili, na ni mpaka tutambue hili leo ya kwamba Bwana, na tukisema Bwana si Bwana mwingine, Bwana wetu Yesu Kristo ndiye mchungaji wangu, ama mchungaji wako, mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haya ya pili, katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ndio hiyo imejitokeza, sitaogopa mabaya. Kwa hivyo ukisikia tunaogopa, by the way, si ya kwamba hatutaogopa kitu kingine, ni mabaya yale ambayo yataletwa na yule mwovu ibilisi. Kwa hivyo ijalishi ni watu wangapi wanakuendea kinyume, ijalishi ni watu wangapi wamekuambia maneno ya kukuvunja moyo, ijalishi ni nini hiyo watu wameweka vikwazo. Hata kuna watu wamekustua kazini, wewe utafutwa, sijui nimesikia fununu, unajua. Waambie sitaogopa. Kwa sababu gani? Bwana ni mchungaji wa maisha yangu. Kuna watu wanakuja wanakuletea midomo, na chunga sana watu wanakuleteanga midomo, chunga kabisa, kwa sababu wengi wanakuja kukuletea uoga tu. Mwingine anakuambia vile unaona, mi naona ni kama mume wako, naona vile anakaa, ewe naona akioa mke mwingine, vile naona mke wangu. No, wewe wachana na mambo ya kusikia mambo ya watu. Kwanza kusikia vitu ambavyo hujui vimetoka wapi, hii ndio kwanza imeharibu kwanza Ukristo kabisa. Wewe ambia Ibilisi ndani ya moyo wako katika maombi, sitaogopa. Haya, tuende kwa fungu hilo lingine. Fungu la nne linasema, napo nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kwa hivyo assurance tulio nayo, hakikisho tulio nayo ni kwamba hatuko peke yetu. Mungu amesema kwa sababu ya jina lake yeye, hata tukipita katika njia zilizo zinaonekana ni kama bonde la mauti, ni kwamba hatutaogopa. Kwa sababu gani? Yeye yuko pamoja nasi na gongo lake na fimbo yake vitatufariji milele. Anasema pia Daudi anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili sitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Baba milele. Unaona hiyo? Kwa hivyo saa zingine hata kuwa na maadui usisumbuke sana, watu wanakuchukia bure. Relax, kwa sababu Mungu amewaweka hapo ili anapoandaa meza. Mimi nimeona watu wakichukia mtu kabisa, hata kazini. Watu, unajua kuna watu wanakuchukia bure, kuna watu wengine wanakuchukia kwa sababu ya sura peke yake. Yeah, mtu anakuangalia sasa anauliza huyu alitoka wapi? Hii kichwa na wewe sio unaumba vichwa. Sasa umechukia mtu kwa sababu ya kichwa yake peke yake, wachana naye. Mungu anasema ataandaa meza. Kuandaa meza ni kama nini? Ni vitu Mungu atakubariki navyo. Mimi kuna mwimbaji aliimba, nataka kubarikiwa ili maadui zangu sijui niwaibike, sijui niwafanye. Kuna nyimbo zinaimbwa siku hizi, lakini mimi nataka nikuletee ingine. Ni vizuri maadui zako waishi, ili ukibarikiwa wakuje wa celebrate pamoja na wewe. Na ndio hiyo fungu la tano linasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwa kinafurika, na kikombe changu kinafurika. Kinafulikia nani? Kinafulikia hao maadui. Kwa sababu gani? Kuna wakati watu wamekufungia hata usiwe promoted. Najua watu ni wabaya hii dunia. People can really just deliberately block some of your blessings. But kama wewe unamwamini Mungu, Bwana ni mchungaji wa maisha yako, usiogope, usiogope. Bwana atahakikisha kile amekuandalia kitaandaliwa, tena hata andaa mbele ya marafiki zako. Marafiki wako watakuwa, lakini Biblia unaona haizungumzii marafiki, maadui wataona. Ukiwa promoted wataona hivi. Ukiwa afya yako umeponywa na kila kitu wataona. Ukiwa ni mtoto walikuwa wanasema wao utapata mtoto, wataona mtoto. Na unajua vitu vingine si ya kuficha, hata maadui wataona. Walisema yule hawezi pata mtoto, huyo msichana tulikuwa tunamjua, oh sijui nini. Wewe usijali kama huyo msichana ni wako ama ni wewe mama watu usijali. Mungu akiingilia, Mungu akianza kuingia, ambaye ni mchungaji wako, asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie wewe relax.
Kwa sababu atakapokuingia atafanya mambo ambayo hayatajificha. Hata maadui zako wataona hivi, na mimi naomba wakuje wa celebrate pamoja na wewe. Ni jambo ambalo ni la kuaibisha ibilisi, manake kuna mambo Mungu anatufanyia katika maisha yetu inabadilika kuwa ni mahubiri kwa wale wengine. Hata wale ambao walikuwa hawamchi Mungu, wale walikuwa na tatizo na Mungu, ni mwaiona Mungu akitendea watu inakuwa ni mahubiri kwao. Kuna watu tu kujua Mungu ni kwa kupitia kile mambo amekuwekelea, Mungu anakufanyia na wanakubali. Unasema anyway, mimi najua Sister A, Brother B, Sister X, hawa huyo kabisa ni Mungu, na watanyamaza wengine. Nimeona watu wanatakia wengine mambo mabaya. Kama huyu Daudi aliyemtakia mabaya ndiye akuja na hii saburi ambayo inatusaidia sisi asubuhi ya leo ni Sauli. Mfalme Sauli alikuwa amesimama kindete, akasema hata kama Daudi amemwekelewa mafuta ya kuwa mfalme atatawala, na akatafuta mbinu mingi za kumuua na kila kitu. Lakini Daudi, kile tunaona katika Biblia, hakujipigania. Kile Daudi alifanya, alisimama kidete na kumfanya Bwana kama mwokozi na mkombozi wa maisha yake. Na zaidi sana bila ametuambia hapa, mchungaji wake. Unajua mchungaji ni mtu ni yule ambaye mfano nikikupatia kuchunga kondoo, kuchunga ng'ombe, ni unawaelekeza kwa kila hatua. Kuna mahali unajua kuna mnyama anaweza kuwa anawakula, unawachunga wasije wakaingia hapo, tena unawawekea security. Mchungaji ni wa kuangalia mambo hata hujui. Na ndio mtazamaji, unafaa uwe na heshima sana na mchungaji wako, manake yeye anafanya kazi ya kuona adui anaweza ingilia wapi. Na wachungaji wale ambao tumepewa kundi, tumepewa kanisa tulilinde, tujue ni jukumu letu la kuona. Kwa hivyo hata mtu asije akafundisha kanisa lako na ujue anawafundisha nini. Si mzuri. Ni vizuri ujue kundi lako ama watu wako wanafundishwa nini, wanasomeshwa nini. Kwa hivyo pia tuweze kujua tuko na jukumu hilo, kwa sababu sisi kwa niaba ya Mungu, Mungu ametuweka pale. Wazazi, mko na watoto pale wanaingilia kwa simu, wanaingilia kwa TV huko, hujui wana watch nini. Ndio unaona saa zingine tunaharibika kwa sababu sisi tumekosa kukanyanga ile barabara. Mchungaji wetu ambaye ni Mungu na ametupatia majukumu tuweze kuwa wachungaji. Na sasa ile itatokea ni mambo ikianza kuingia, sasa tunapatwa na uoga. Lakini Mungu anataka tusije tukaogopa. Tusiogope. Mungu ndivyo amesema tusiogope, kwa sababu yeye ni mchungaji wangu ama ni mchungaji wetu. Fungu lingine tutaangalia ni kitabu cha Isaia 41, tunapoelekea kumalizia 41 mstari wake wa 10. Tusome pale tusikie Mungu anatukumbusha nini. Ni jambo tu la kututia moyo asubuhi ya leo. Inasema hivi 10, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sijui uko wapi. Unaweza kuwa uko hospitali, unaweza kuwa saizi vile tunaongea unatizama runinga hii ukiwa kwa kitanda ama kwa kiti pale umejilaza kwa sababu ya maumivu mahali fulani. Haujui, pengine umeenda kwa daktari wamekuambia vitu vikubwa vikubwa. Mungu anasema usiogope. Yeye anasema hiyo 10, anasema usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Hapo tu, pengine umeketi umelala, pengine umejiwekelea, ama ni mgonjwa unaenda kuangalia hospitali, hujui hata utaambiwa nini. Mungu anakuambia asubuhi ya leo unapotoka, unapokuwa hapo, amekwambia usiogope, yu pamoja nawe. Tena anajua hauna nguvu, anakuambia atakutia nguvu asubuhi ya leo. Mungu wetu ni mwaminifu, naomba aendelee kukutetea. Wewe umfanye tu mlinzi na pia mchungaji wako, utaona maajabu, mambo itajipanga yenyewe. Adui anakuja anarusha mishale, anarusha mambo mengi, mambo itajipanga yenyewe. So sijui ni nini nakuchukia, sijui shetani amekuchukia kiasi gani, lakini mimi nilikuletea asubuhi ya leo upendo wake Mwenyezi Mungu. Fungu lingine la kututia moyo asubuhi ya leo linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu. Wacha usikie maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu. Mungu akili ametuwekea, hatuwezi tishwa na chochote kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Kumbukumbu ni 28. Natumai huko na Biblia yako pale unafuata. Kumbukumbu 28 mstari wake wa 7 inasema, Bwana atawafanya adui zako wainukapo juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Unaona jinsi Mungu wetu alivyo mwaminifu. Na Mungu, unaona Biblia inaendelea kuhakikisha kwamba tuko na adui. Adui watakuja. In fact hapa aliambia wana wa Israeli, maadui watakuja kwako na watakuja kwa njia saba. No, kukuja ni kwa njia moja. Samani. Watakuja kwako kwa njia moja, Lakini Mungu akishaingia watajipanga, watatoka na njia saba. Na sio utawaambia mahali watatokea, wao ndio watajipanga wanatokea mlango gani, lakini milango ya kutokea ni saba. Ni kumaanisha ni fujo kubwa. Mungu akianza kuingia katika maisha yako, wale wote ambao walikuwa wanakuchukia, walikuwa wanakuletea fitina, watajipanga njia saba. Hiyo namba saba katika Biblia kila wakati inazungumzianga ukamilifu. Ni kukamilifu ama totality, completeness. Ni kumaanisha Mungu akianza kuingilia shida zimeisha. Unaweza kuwa uko na ugonjwa shetani ameuleta, manake hii magonjwa yako katika dunia hii ni wajumbe wa shetani. Inaweza kuwa ni saratani, inaweza kuwa ni kisukari, inaweza kuwa ni mstuko wa moyo, ile mambo ya damu, vyote ile inakuja. Mimi sitaki kujua. Ninajua Mungu leo ametuambia tusiogope. Tusiogope. Kwa nini? Yu pamoja nasi. Hatari tu inaweza kuwa kama sitamfanya mchungaji wangu ama utamfanya mtazamaji Mungu kuwa mchungaji wako. Ukishamfanya mchungaji wako, yote imeisha. Na wengi siku ya leo, kwa sababu nini tunalemewa na uoga? Ni kwa sababu unataka utoe uoga uweke imani. Manake fear is the opposite of faith. Sasa weka imani na utoe uoga kabisa. Mahali utasikia uoga unakuja, weka imani. Nasema nataka kuolewa lakini naogopa. Sasa weka imani. Nataka kwenda kutafuta kazi ofisi fulani ya gavana lakini nitaingia na hiyo uoga toa. Enda na Bwana ambaye ni mchungaji wako, ingia kwa imani. Unataka kufanya kitu fulani, enda kwa imani. Nataka kuanza biashara ya kuuza nguo lakini nani watanunua? Ni akina nani? Wewe sasa ni kama ufanyi Bwana kuwa mchungaji wako. Kama Bwana ni mchungaji wako, wewe songa mbele kwa imani. Wewe usiogope jambo lolote. Nilipoanza kusema, nilipotangulia kusema, nilisema neno uoga, fear, limetajwa ndani ya Biblia mara 365, 365 times. And kila neno uoga kwa siku yake. Every one fear iko na siku yake. Manake siku ni 365 per year. Kwa hivyo kila siku ukiamka hivi Mungu anakuwekea mbele yako, usiogope. Na asubuhi ya leo anasema usiogope. In case kama kuna vitu ambavyo vinakuja, maadui ni ya kila aina. Kuna maadui watu, kuna maadui vitisho, kuna maadui zingine hata shetani anakuwekea kwa akili yako. Hizo zote puuza asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo ni njema kiasi ya kwamba Mungu anataka akuhakikishie kupitia ahadi zake, usiogope. Wakristo wengi wamepitia na wakashinda. Kwa nini sio wewe? Kwa nini sio mimi? Kwa hivyo asubuhi ya leo Mungu akuzidishie neema. Kile kitu utafanya ni aya ya mwisho nitakusomea hapa. Ukikosa kufanya hivi ujue wewe sasa Mungu hana lingine la kukufanyia. Waebrania 11. Hii ukifanya tu Mungu mko naye, lakini ukishindwa hii sasa ni kama sasa unahatarisha, manake uoga naye kushinda bila hii ni ngumu sana. Aya, Waebrania 11 mstari wake wa 7 na inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao. Kwa hivyo imani ndio peke yake itakusaidia kushinda uoga hapa. Tumwamini Mwenyezi Mungu, amini ukiamka ni mchungaji wako. Inaweza kuwa unaishi katika mazingira mabaya, unaishi mahali ambapo watu wamejaa chuki, hata pengine kuna mikola, hauna mahali pa kuhamia, lakini hapo umeshanunua, lakini kuna mahali hata kwingine umenunua shamba, lakini watu wako pale wana chuki kubwa. Kama wakati wa kampeni watu wanachukia hata watu ambao hawajafanya anything, kwa sababu watu wanachukua mlengo wa kikabila. Sasa wewe uko hapo, hata wewe si mwanasiasa, wewe hata huna shughuli na siasa, lakini kuna watu ukiwaangalia vile wanakuangalia hapo, kwa sababu pengine kabila lenu linaenda opposite na pengine na mtu wao, wanakuchukia tu bure. Mungu anasema usiogope. Usikae sasa ile kuhangaika unataka kuhama kutoka kile unafanya, fanya Bwana kuwa mchungaji wako, atakuongoza, atakuongoza. Na hivi karibuni alisema katika kitabu cha Zaburi 23 ataandaa meza, atakuandalia meza. Mungu wetu mwaminifu, naomba azidi kukubariki. Weka imani, weka imani, weka imani, na imani itakusaidia kushinda uoga. Na Mungu wetu hakubariki mtazamaji, Mungu akunemeshe, Mungu akuzidishie rehema zake, na tutakapokutana tena kwa mapenzi ya Mungu, nitakuta mtazamaji ambaye ameinuliwa, mtazamaji ambaye amekuwa na nguvu, mtazamaji ambaye amebarikiwa. Baraka zingine zimefungana kwa sababu sisi hatujaachana na kitu kinaitwa uoga. Leo kichwa chetu kimesema usiogope.
Tusonge mbele kwa imani. Mungu aweze kubariki, Mungu akaingilia maisha yako na yaweze kusimama ibara, ili ukasimame kama ushuhuda ya kwamba Mungu anasimamanga na watu wanaomwamini, na wale wengine wote wakaletwe kwako, kikombe kiwa kimefurika, msherekee pamoja ushindi wa Bwana. Mungu akubariki. Hebu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa nasi asubuhi ya leo na kutukumbusha kwamba hatufai kuogopa kwa sababu uko pamoja nasi. Na kuomba Bwana ukaweze kuwa mchungaji mwema kwa mtazamaji wangu, ukambariki na ukamzidishie rehema zako. Asante, katuzunguke na malaika wako watakatifu, na vile ambavyo umeahidi mfalme, maadui wakikuja kwetu watakuja kwa njia moja, lakini watatoroka na njia saba. Naomba Yesu Kristo sasa ukasimame katika maisha ya mtazamaji na maadui ambao wamemzingira kwa jamii yake, kwa watoto wake, kwa mume, kwa mke wake, kwa kazi yake, kwa shamba lake, au maadui sasa wakajipange kupitia jina la Yesu Kristo na wakatoke kupitia njia saba. Hebu neno lako likakamilika likatimie kwetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na ndiposa tunaomba ya machache tukiamini matusikia Mungu wetu kupitia jina kuu la Yesu mkombozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Asante na uwe na siku njema.